Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena niwapashe, niwapakulie, niwachanganulie na kuwaelezea yale ambayo yametendeka kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, haswa kwenye ulingo wa kisiasa. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio kwa dakika chache sana. Uchaguzi wa mwaka 2027 ukiwa unakaribia, unazidi kubisha hodi, makundi mbalimbali yanazidi kujiunga na mrengo wa upinzani ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali ambayo iko mamlakani inaenda nyumbani. Rais William Ruto, by the way, anapaswa kuweza kujiuliza, mbona makundi yanajiunga against him? Why are some groups regrouping against him? Anapaswa kujiuliza, mbona makundi yanazidi kujiunga pamoja na mrengo wa upinzani ili kumfukuza nyumbani? Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa na wakili Ndegwa Njiru. Wakili Ndegwa Njiru anasema kwamba wanazidi kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba President Ruto anaenda nyumbani. Yaani imagine mpaka mawakili, wanasheria sasa wameanza kujiunga pamoja kwa sababu wameamua, yani wameona hii serikali haina bora, haina kitu kizuri kwa mwananchi wa kawaida. Sasa mawakili wameamua sasa wakuje pamoja, wajiunge na mrengo upinzani ili kuweza kutetea mwananchi wa kawaida. Katika chapisho ambalo ameweza kulitoa kwenye mitandao ya kijamii, Ndegwa Njiru anasema kwamba mrengo wa upinzani unazidi kujisuka ili kuweza kuhakikisha kwamba unampeleka Rais William Ruto nyumbani. Amesema kwamba lengo lao kubwa, their big mission is to send President Ruto home. Je, hilo linaweza likawezekana? Ndio. Kufukuza President Ruto nyumbani inawezekana endapo mrengo wa upinzani utasalia united, utasalia ukiwa pamoja. Lakini mrengo ule wa upinzani ukisambaratika, kila mmoja atake kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais, hapo nayo tusipingane, Ruto atakuwa ameshinda kiti cha urais saa 12 asubuhi. Lakini ili William Ruto asishinde, lazima opposition iwe pamoja na waweze kumtoa mgombea wa kiti cha urais mmoja na wale wengine waweze kumuunga mkono. Na hilo ndilo Ndegwa Njiru wakili ameweza kusema kwamba mrengo wa upinzani unazidi kujisuka. Mfano amesema kwamba Ruto's days in State House are numbered. We, the united opposition, are aligning our forces to unseat him with the highest degree of military precision. Every move calculated, every step decisive. Huyu amesema kwamba siku za Rais Ruto kuendelea kukaa Ikulu zinaendelea kupungua kwa sababu mrengo wa upinzani unaendelea kujisuka na wanaendelea kuleta nguvu zao pamoja. Matiang'i alete nguvu zake, ushawishi wake kutoka Kisii na Nyanza, Gachagua, Muturi, Martha Karua, Mithika Linturi walete nguvu zao za Mlima Kenya. Kalonzo alete nguvu zake za Ukambani. Natembeya na Eugene Wamalwa walete nguvu zao za Western. Simaanishi nguvu za kishirikina, hapana. Ninasema kwamba walete uungwaji mkono, wampeleke nyumbani William Ruto.
Kuna kitu ambacho Ndegwa Njiru ameweza kukitaja kwamba opposition are aligning, we opposition are aligning our forces to unseat him with the highest degree of military precision. Kipindi ambapo ameweza kutaja majeshi hapo, si eti kwamba wanataka kupindua serikali, hapana. Yaani anasema hivi, kila hatua ambayo wanaipiga imeweza kupigiwa hesabu. Kila hatua ambayo wanasonga, kila mipango ambayo wanapanga imeweza kupangwa jinsi ambavyo wanajeshi wanapanga kipindi ambapo wanaelekea kwenye mission, kwa sababu wanajeshi wanapoenda kulinda taifa, wanapoenda kulinda mipaka, sio eti kwamba wanaenda pwa, hapana. Lazima wapange, wachore plan jinsi ambavyo watakuwa wanalinda mipaka yetu. So opposition wanasema kwamba tukiwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027 wamepiga hatua, na kila hatua ambazo wanapiga wamezipanga, wamezichora kama wanasiasa, yani kama wanajeshi. Matamshi haya ya wakili Ndegwa Njiru yanakuja kipindi ambapo mrengo wa upinzani unazidi kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi wa Kenya, huku wakiahidi wananchi wa Kenya kwamba serikali ambayo watakuja kuiunda itakuwa ni serikali ya kutimiza ahadi kwa wananchi, itakuwa ni serikali ambayo itapunguza gharama ya maisha, itakuwa ni serikali ambayo itamaliza ufisadi pamoja na mambo mengine. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu, manake ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Vile vile, wapenzi watazamaji, niliweza kuomba msaada. Msaada ni nyinyi muweze kunichangia kile kidogo ambacho mko nacho, 20, 30, 50, 100, 200. Kidogo kidogo ujaza kibaba ili niweze kununua kifaa ambacho kinaitwa Yellow Box. Yellow Box unaunganisha na kamera ili uweze ku live stream events. Ninaweza nikakuja hapa live kwa sababu sijai live stream, ili tuweze kuzungumza na nyinyi. Yaani tunazungumza moja kwa moja. Hata wewe unaweza ukapiga simu ama unaweza ukakuja na kamera yako hivi ni kuleta wananchi wanakuona, uweze kutoa maoni yako. Hicho kifaa kinauzwa 125,000. Kwa sasa hivi nimeweza kukusanya, Wakenya wameweza kunichangia 48,000. So tunaendelea polepole mosmos mpaka tuweze kufika 125,000. Kile kidogo chako ambacho uko nacho kinahesabika, mpenzi mtazamaji, usije ukakidharau. Hapana. Waswahili walisema kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba. Nimeweza kuomba wale ambao wako na moyo wa kusaidia, Wasamaria wema, na wala sijaweza kulazimisha mtu aweze kunitusi. So ladies and gentlemen, Ndegwa Njiru anasema kwamba mrengo wa upinzani utakuwa ni mrengo ambao hautasimamishwa, na lengo lao ni kuweza kuleta mabadiliko endapo watasalia pamoja, kwa sababu alisema kwamba the people of Kenya have spoken and the opposition has listened. We are not just reacting, we are acting with intention, clarity and unity. Ruto cannot withstand the tide that is coming. Na mimi ninaomba hivi, kama hawa viongozi wa upinzani wanamaanisha kile ambacho wanakisema kwamba hii serikali itaenda nyumbani, lazima wasalie pamoja, na lazima Wakenya wote ambao wanasema kwamba hii serikali imeweza kuwachosha wakuje pamoja. Muache kuongwa 50, muache kuitwa State House mpewe 10,000, muweze kupeana ID. Mkuje pamoja, mzungumze kwa sauti moja, endapo mnataka kupeleka hii serikali nyumbani. Lakini iwapo mnataka kuweza kumpea President Ruto awamu ya pili, nisikilize, endapo mnataka kumpea William Ruto awamu ya pili, nyinyi sambaratika. Gen Z watoe candidate wao. Haya, wanasiasa, Matiang'i akuwe candidate, Gachagua akae candidate, Karua akae candidate, Linturi akae candidate. Hiyo itakuwa ni kana kwamba mmeamua kumwachia William Ruto ashinde kiti cha urais saa 12 asubuhi. Kwa sababu nimeona Wakenya wanasema kwamba hii serikali haina mipango mizuri kuelekea kwa mwananchi wa kawaida. Kama mnataka muweza kuipeleka nyumbani, salia pamoja, salia pamoja, amua mumsapoti candidate mmoja. Na nimeona some bloggers wa serikali wakisema kwamba wananchi wengine wanataka kufukuza nyumbani William Ruto kwa sababu hajaweza kutimiza ahadi zake za kampeni. Sijui miaka miwili ambayo imeweza kusalia wataenda kutimiza kila ahadi ambayo waliweza kumpea mwananchi kipindi cha kampeni. Nani alikuambia eti kwamba ahadi ambazo President Ruto aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni ndizo zimeweza kuwakasirisha wananchi na wanataka kumpeleka nyumbani? Hapana. Wamegundua kwamba hii serikali haina mipango mizuri kuelekea kwa wao. Wamegundua kwamba wananchi wamegundua kwamba hii serikali haina mipango mizuri kuelekea kwa mwananchi wa kawaida. Na ndio maana wananchi wanasema kwamba wamechoka nayo. Hata aweze kushusha unga mpaka shilingi 50 wataenda nyumbani. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi nikimalizia, ili tuweze kuleta mabadiliko Kenya, ili tuweze kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya, hili taifa letu, mimi napenda Kenya, mimi napenda nchi yangu, na ndio maana niko na bendera. Ili tuweze kuleta mabadiliko, kama unataka kuleta mabadiliko ewe, lazima tusalie pamoja kama wananchi ambao tunataka mabadiliko. Lakini wachache wakipewa pesa, wachache wakiongwa waende kuimba tutam, wachache wakihongwa wapeane vitambulisho, alafu opposition nayo iweza kusambaratika, kila mwanasiasa anazungumza jinsi ambavyo anataka, hatutakuwa tumeweza kulikomboa taifa letu. Nina imani kwamba mrengo wa upinzani utasalia pamoja, kwa sababu jinsi ambavyo mrengo wa upinzani umeweza kukaa pamoja, umezungumza na Rigathi Gachagua ameamua kumwachia mgombea wa kiti cha ubunge upande wa Mbeere North kutoka kwa chama cha Democratic Party, na akaamua chama chake cha DCP hakitaweza kumtoa mgombea yeyote. Ni ishara kwamba viongozi hawa wa upinzani watasalia pamoja na watazungumza pamoja waweze kumtoa candidate mmoja. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. We will continue with the civic education. We will continue with what is happening in Kenya. God bless you. Asanteni sana.